Shirika la utafiti wa kilimo na mifugo hapa nchini limeanzisha mradi wa thamani ya shilingi bilioni 3.5 wa uzalishaji choroko katika kaunti 7 kame hapa nchini. Mkurugenzi mkuu Eliud Kireger amesema mradi huo wa kilimo kinachotegemea hali ya hewa unalenga kuongeza uzalishaji wa choroko kwa asilimia 20 ili kukidhi mahitaji ya zao hilo yanayoongezeka.
Kwa sasa kiwango cha utumiaji choroko hapa nchini ni tani 130,000 ikilinganishwa na kiwango cha uzalishaji zao hilo cha tani 103,234. Hali hii imesababisha Kenya kuagiza choroko kutoka mataifa ya Afrika Mashariki ili kukidhi nakisi hiyo. Katika hatua ya kudumu, shirika la utafiti wa kilimo na mifugo hapa nchini KALRO limeanzisha mradi wa ukuzaji choroko katika kaunti 7 kame, likilenga kuongeza kiwango cha uzalishaji kwa kila ekari kuwa kilo 730 kutoka kiwango cha sasa cha kilo 570.
Green grams yields in Kenya are generally low, at about 300 kilograms per acre or 570 kilograms per hectare or 3 bags per acre, compared to global average yield of about 360 kilograms per acre or 4 bags per acre.
Kupitia mradi huo, wakulima katika kaunti 7 watapokea mafunzo ya miezi 6 kuhusu mbinu za ufugaji na kilimo na kuwezeshwa kupunguza hasara ya baada ya mavuno.
A module that will be coming up soon on post-harvest, where it's not just dengus boiled and eaten, but you can value add and actually increase the value of this particular crop.
Farmers also get discouraged by lack of access to structured markets and trade in green gram production. Those who venture into green gram production often suffer huge post-harvest losses due to poor threshing methods.
Mradi huo wa ukuzaji choroko utazinduliwa katika kaunti za Tharaka Nithi, Pokot Magharibi, Baringo, Taita Taveta, Machakos na Tana River.